Kuna watu katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya mawasiliano ya kijamii, utaona amefungua peji yake, amefungua kwenye Facebook, amefungua kwenye Twitter, Instagram, TikTok, ameona picha ambayo kwamba ni ya matusi, ni mbaya, haipendezi kwa Muislamu, haina utu. Sasa kitu kama hiki umekiona ni ukifute, ukistiri, lakini utaona kuna watu wanapenda sana hivi vitu, na yeye anashare kwa wenzake, ana grupu zake anashare na anatupa kwa wengine, ambapo kitu kama hiki ilikuwa amekiona yeye peke yake, lakini kitaonekana na mamilioni ya watu. Sasa huyu ambaye kwamba anapenda mambo kama haya, yani anapenda uovu uenee, bimaana yale makosa yeye hayajutii, yani haoni huzuni kwamba yeye ameeneza madhambi, haoni huzuni kwamba huyu aliyofanya kitendo kama hiki ni kitendo kibaya na yeye anashare. Basi huyu kinyume chake anaambiwa si katika watu ambao kwamba wana alama ya imani. Anapenda sana vitu vichafu vibaya vya maasi viendelee. Kwa hivyo pia ni fursa nzuri barobaro wenzangu, tutakaposikia maneno haya, hivi vitu ambavyo kwamba vinarushwa vitu vingi. Mtandao umekusanya alghath wasamin, vizuri na vibaya. Wakati unapoona mwenzako ameteleza, au kuna watu mitandao wanafurahikia, ni uwanja wao, wanasubiri Ramadhani malizike saa ngapi, anasubiri kuche saa ngapi, aone vitu vichafu na yeye arushe. Wewe mu'min, sio mahala pako hapo. Mbona mawaidha, mbona wewe huyarushi? Na ilikuwa ndio mahala pake hasa. Umeona shekhe ametoa darsa, ametoa mawaidha, una share kwa sababu unapata thawabu. Na kila ambaye kwamba ataona klipu ile, wewe unapata thawabu. Na atakayeangalia mwingine, thawabu zote zarudi kwako kwa sababu ndio umeanzilisha. Na hivyo hivyo madhambi itakuwa wapata madhambi kwa sababu wewe ndio umeanzilisha. Asalamu alaykum.